Na wakati ule nakumbuka Burundi walikuwa wanapigana vita. Kwa hiyo sisi tukaonekana sisi ni marefugees. Ina maana pale sisi wanajeshi wakatubakisha, lakini hapo hapo wengine wanajeshi walikuwa wanaongea Kiswahili, walitupenda sana, wakatugea biskuti na maziwa, ila wakasema hawawezi wakatuachia tukaondoka tukiwa huru. Kwa hiyo wakatuchukua wakatupeleka migration, naamini namaanisha uhamiaji. Walipotupeleka uhamiaji, tulipofika uhamiaji pale tukakaa wiki mbili. Wiki mbili tulipokaa, wakaja maofisa uhamiaji wakatuandikia karatasi za miezi sita sita ili tuishi pale South Africa. Baada ya miezi 6 turudi tena tuende tukagonge mihuri. Kwa hiyo tulivyoingia pale South Africa tulikaa kama kwa muda kama mwaka mmoja hivi. Tulivyokaa mwaka mmoja, mimi na Joseph tulifikia Johannesburg, lakini sehemu tulofikia vile vile Johannesburg tulifikia katika nyumba ambayo ilikuwa tayari yani serikali imepiga marufuku watu wasikae. Ila sema mimi na Joseph tulikuwa tunakaa kwa sababu tulikuwa hatuna jinsi. Tulikaa kama kwa muda wiki mbili kwanza kabla ya kufikisha mwaka mmoja bila kuonana na Mtanzania yoyote. Kwa hiyo tulivyokaa zile wiki mbili zile, tulipomaliza zile wiki mbili zile, ndo tukawa tunatembea tembea mitaani, tumetembea tembea mitaani tukakutana na wenyeji. Nakumbuka mwenyeji wa kwanza kabisa tulokutana naye alikuwa Mburundi. Mburundi lakini alikuwa anaongea Kiswahili. Akasema ngoja nikupelekeni kwa Watanzania wenzenu. Akatupeleka kwa Watanzania. Alipotupeleka kwa Watanzania wenzetu, tukakutana na jamaa mmoja ambaye alikuwa ana saluni ananyoa, anaitwa Paulo. Lakini huyu Paulo yeye alikuwa ananyoa, alafu vile vile akatuambia na sisi basi na nyinyi kama mnahitaji kunyoa, inabidi nikubeni nikugeni kazi na nyinyi muwe mnanyoa. Tukawa kweli tumeanza kunyoa nyoa pale, kwa sababu hata mimi mwenyewe nina kaujuzi ka kunyoa nyoa. Tukawa tunawanyoa watu, tunawanyoa watu, tunapata hela ya kula, ndio maisha yakawa yanaendelea hivyo, yanaendelea hivyo. Lakini sasa ile nyumba tulofikia, kumbe kulikuwa na mtu naye anaishi mule mule kwenye ile nyumba, ambaye yeye alikuwa anaitwa John. John alipokuja kwanza alituambia, nyinyi humu mmeingia kwa ruhusa nani? Sisi tukasema tujaingia kwa ruhusa ya mtu yoyote isipokuwa sisi ni wageni, tumekuja kujihifadhi ili kusudi tupate sehemu ya kupumzika tukiwa salama. John akasema sawa, lakini mimi ninachokutakeni kwanza twendeni mkanisaidie kazi zangu. Tukamkubalia, lakini tulimuuliza kazi gani? Akasema nyinyi msinioji, nyinyi twendeni tu, nitakuonyesheni aina ya kazi na mtapata hela. Ukweli sisi tulisimama kwa sababu hela tulikuwa tunanyolea ilikuwa ni ndogo sana. Ikabidi kweli tukaondoka, mimi na Jose na John, tukaenda sehemu moja ambapo tulikuta kuna maandishi yameandikwa GP Style. Yaani GP Style ina maana hiyo sehemu ni kiwanda ambacho kinazalisha matairi ya gari.
Kwa hiyo sasa huyo John alikuwa ni South Africa au ni nani huyo John?
John alikuwa ni Msouth Africa na mzaliwa wa pale pale South Africa.
Ni mzuru huyo.
Yeye sio mzuri, yeye sio mzuri, yeye ni Kaladi John.
Colored yani.
Alikuwa ni Kaladi.
Na tuendelee.
Kwa hiyo pale John sasa tulivyofika katika kile kiwanda, kumbe John yule alikuwa kuna sehemu hivi kwenye kile kiwanda amekata, yani ametumia, sijui naweza nikasema sijui alitumia kitu gani, lakini zile flat bars, unazielewa flat bar zile? John alikuwa amekata upana mkubwa tu kiasi kwamba matairi alikuwa yanatoka. Kwa hiyo John akasema tuingie na sisi mule ndani. Ukweli sisi tulikuwa na uoga mkubwa sana, ila sasa John yeye anachotaka tukiingia mule ndani ndo anatupa visa tunaishi naye pale. Lakini kweli na sisi tulifanya vile, John aliingia ndani na sisi tukaingia ndani. John akaanza kututolea matairi. Matairi na sisi tukatoa, tukapata matairi kama 25 hivi. Matairi yalikuwa 25 na yakumbuka alikuwa matairi ya Ice, Toyota Ice. Kwa hiyo wakati tunatoa zile tairi 25 zilitoka hadi nje. Baada ya kutoka nje tukazipeleka hadi lelini. Lelini tulipozipeleka pale zikawa tairi 25 ziko lelini. John akamwambia Jose, twende tena tukamalizie tairi 5 ili kila mtu awe na tairi 10 10. Joseph akaenda na John hadi kwenye kiwanda tena. Walivyoenda wakaenda kuchukua tena tairi nyingine ambazo 5, lakini kabla hawajarudi huku kulikopo na treni inakuja ambayo ilikuwa na abiria, ilikuwa inapita. Lakini wakati huo huo ile treni wakati inapita walisimama ghafla baada ya kuziona zile tairi. Walivyoziona zile tairi wakazikusanya tena tairi zile 25 wakazipakia kwenye treni wakaondoka nazo.
Mimi kwa sababu nilikuwa naogopa nikawa nimejificha, lakini kujificha kwangu Mungu alinisaidia, nikatoka pale salama, nikarudi hadi kwa kina Joni, nikawafahamisha, nikawaelezea Joni, tairi zile ulizoniachia pale nizilinde, zimechukuliwa na wale wanaoendesha ile treni. Joni akasema hamna tatizo, tutachukua tena tairi nyingine. Ikabidi kweli Joni akaingia tena mule ndani na mimi nikaingia tena mule ndani na Jose akaingia tena mule ndani, tukachukua kweli tairi nyingine. Tulipochukua tairi nyingine, tukarudi tukaja tukazipandisha kwenye treni, tukaenda zetu sehemu moja ambayo ndo mara ya kwanza nilikuwa naenda, ilikuwa inaitwa Soweto. Tulipofika kule Soweto, John kwa sababu alikuwa anajua kuongea Kizulu vizuri sana, kwa hiyo alikuwa anawasiliana na Wazulu wenzie na kule, kwa sababu John ndo zilikuwa kazi zake. Alivyofika tu wenyeji wa kule walimpokea na zile tairi akaziuza haraka, akapewa hela, akapewa cash money. Lakini alivyopewa cash money, sisi wakati huo hela tulikopo hatujaifahamu bado lendi na thamani gani. John alitugaia kila mtu kile kilichostahili kupata. Tukarudi hadi nyumbani. Tuliporudi hadi nyumbani, mimi na Joseph tukaendelea na maisha mengine, tukanunua chakula, mahitaji mengine na nguo tena tukanunua mpya, maana zile nguo za kwanza tulikuwa tumesha wagaia ambao watu walikuwa wanatuvusha. Lakini baada ya hapo maisha mengine yalikuwa yanaendelea. Siku nyingine John baada ya kuja tena alikuwa amelewa vibaya sana, alafu amepasuka, damu zinamtoka mwilini. Lakini wakati huo huo John alikuwa anatulazimisha tena twende tena kwenye matairi. Mimi na Joseph kwa sababu tulikuwa tushapata uzoefu wa kuishi katika lile jiji, alafu tulikuwa tunaangalia mazingira ya kule ni hatari, ilibidi tumkatalie. Maana tumemkatalia kutokana na uoga kwamba mara ya kwanza tulifanikiwa, mara ya pili tena twende tena, tukamwambia hapana, si hatuendi. John yeye akaenda peke yake, lakini alivyoenda peke yake, kama Mungu si alituepusha na lile balaa. Alivyoenda peke yake John akakamatwa akafungwa mwaka mmoja jela. Sema sasa wakati alipofungwa jela mwaka mmoja, wakati huo si tunaogopa alipopelekwa mahakamani, mimi na Joseph ile hela kwa sababu ya mara kwanza tulikuwa hatujaimalizia, tukaamua tutoke Johannesburg na kuelekea Cape Town. Lakini tulivyoelekea Cape Town, tulipofika Cape Town, mwenzangu Joseph hakutaka kwenda sehemu ambayo tunapaitaga bichi wenyewe sisi wasafiri. Joseph hakutaka kwenda bichi, ila bichi nilienda mimi kama mimi peke yangu. Na nilipofika bichi peke yangu kweli nilipokelewa, lakini nilipopokelewa kule, kawaida yao kwamba ukifika lazima watu wakukabe, lazima wakukabe wakuchukulie kila kitu. Lakini mimi Mungu alinisaidia, usema kweli sijakabwa na mtu yoyote, isipokuwa mimi nilipofika tu nikawagaia nilichokuwa nacho na wao walilizika nacho. Kweli ikabidi ile ndugu zangu bwana wakanipokea vizuri, na hawakujua kama mimi nina hela nimezificha, lakini wangejua labda na mimi wangeweza kunikaba. Kwa hiyo nilipokuwa nakaa pale bichi pale, nimekaa kama wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Sasa sisi tulikuwa tumetengwa kwa sababu bichi kuna sehemu kuna kama ukuta hivi umewekwa. Kuna sehemu wanakaa wale watu ambao kuanzia miaka 30 kwenda juu, kuna sehemu wanakaa watu kuanzia miaka 25 kwenda chini, ambao ni tulikuwa tunaitwa ma young boys kipindi hicho. Sasa mimi nilikuwa kwa ma young boys, lakini sasa hawa watu wenye umri mkubwa walikuwa wakija huku kwa ma young boys, ina maana wanakuja wanakung'utisha, wanachukua kila kitu, alafu wanaenda kutumia wanavyojua wao. Lakini sasa siku hiyo mimi ile hali haikunipendeza, ila huku kwetu sisi huku tulikuwa kila siku kwa sababu ya baridi tulikuwa tunapika chai kwenye sufuria moja. Lakini ile chai tunayopika kwenye sufuria moja, ina maana kila mtu anachukua kikombe anakunywa chai, hata kama chai bila kitafunio, ili mradi tu baridi lile likuondoke mwilini, maana kulikuwa na winter kali sana. Unajua maisha ya South Africa kuna baridi kali sana. Kwa hiyo inabidi sasa ile namna gani vipi mimi ile nikakaa kama muda kama wiki 2 au 3 hivi. Nikasema dakika za mwisho, okay, dakika za mwisho kwenye kipengele cha chai. Chai wakati imepikwa siku hiyo tulikuwa Watanzania kama wote wengi tu, ina maana idadi yao siikumbuki. Lakini chai kila mtu alichukua kwenye ile sufuria, ila dakika za mwisho sasa mimi ndo nilikuwa wa mwisho kuchukua chai kwenye sufuria. Lakini sasa wakati ile nachukua chai kwenye ile sufuria, na kwenye sufuria chai ilikuwa imeshaisha, akatokea mwenzetu naye Mburundi ambaye tulikuwa tunakaa naye pale bichi. Alipotokea yule Mburundi akanikuta mimi ndo namalizia ile chai kikombe cha mwisho. Ila sasa yule Mburundi hakuelewa, akaona sisi kama tumembagua Wakati huo si kila mtu anachukua chai, yeye hakuwepo, ila amenikuta mimi.